Za Mungu na za wanadamu. Siku 7 namba ya utimilifu. Kama unataka kibali kwamba ninaenda mahali ambako ninaenda kukutana na wakuu, hawa wakuu watabadilisha historia. Acha kukaa kikawaida, acha kwenda kikawaida. Kipindi wewe unaenda, kuna watu neema ile ile wanaitaka, kampuni neema ile ile wanataka. Wewe umepata connection. Kibali ni issue nyingine. Connection na kibali ni vitu viwili tofauti. Hata kama umepata connection ya watu, ila kibali kikiharibiwa, anything imeharibika. Sasa kinachotakiwa ni nini? Ni kukaa magotini. Bwana, ninahitaji kibali. Connection nimeipata, kampuni ndio ile, Farao mkuu, manager, mkurugenzi ndio yule. Ninachotaka wakuu wanielewe, nitakaa kama Esther, nitaenda kinyume kabisa na sheria, nitaenda kinyume na taratibu za mfalme, nitaenda kinyume kabisa na taratibu. Kama wanatumia uchawi, nitaenda kinyume na taratibu. Kama kuna kampuni zingine, nitaenda kinyume cha taratibu. Nachovaa ni kibali. Watoto wangu mnanielewa? Mnataka kupata good result. Siku 3 za maombi. Omba kama utapata failure. Siku 3 kwenye exam zako utatoka na 1 ya 7 imenyooka, maana umeomba kibali mbele za Bwana. Utatoka na 1 ya 7 maana umeomba kibali mbele za Bwana, haukutegemea akili zako. Mfalme anatetemeka. Wewe hivi unajua sheria ya kifalme? Atakayesimama kwenye nyumba ya mfalme, Wayahudi wote Shushani ngomeni wamefunga, si kwa ajili yao, si kwa ajili ya watoto wao. Wanamwambia Bwana, tunaomba umpe Malkia Esther kibali, maana anaenda kinyume cha malango ya kifalme, anaenda kinyume cha malango ya kifalme, anaenda kinyume cha taratibu za kifalme, na taratibu zinahusu mauti, na sisi tumeandaliwa mauti. Akifa Esther na sisi tumekufa. Wakavika neema ya kibali. Siku Esther anaenda, maombi ya Wayahudi yananena kibali. Malango yalipofunguka, mfalme Ahasuero anamwangalia, hakuona mauti wala sheria ikusimama. Anamwambia, unataka nini Esther? Watu wakwambia unataka nini kwa kibali? Wafalme wakwambia unataka nini kwa kibali? Naachilia neema hii kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini sema amen. Ikiwa mtu hakunielewa, kesho funga, kesho kutwa funga, Jumatano njoo umefunga, ushike chochote. Mafuta nitakayoweka yatariveli nguvu ya Roho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi wewe wa kulipwa au mshahara ni kwa sababu ya kibali. Wewe sio kubaki mahali hapo, ni kibali katika nini? Fedha. Mfalme anasema hata nusu ya ufalme nitakupa, maana ninaona kibali. Ukikaa hapo unaenda, ukikaa hapo unafanikiwa. Umepewa kazi nyingi, lakini kwa sababu anajua uwezo, akili yako anajua, ila kibali fumani vipi? Akili anajua kwamba huyu mtu ana akili, lakini kibali kwenye fedha kinasemaje? Mungu akupe neema kwa jina la Yesu. Nainua kibali cha fedha kwa jina la Yesu. Kibali cha fedha kwa jina la Yesu. Ukutane na watu sahihi kwenye fedha. Ninakuinulia kibali cha fedha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Mungu akaniambia hiki kitu. Unaenda kwenye ukuu.